To my channel. And also press this bell icon.
Bravo amemalizwa, madiri yameisha. Bravo amemalizwa, madiri yameisha. Hakuna deni ya wazungu, wazungu watamunyoa. Hakuna deni ya wazungu, wazungu watamuua. We my good people, si mambo inachemka. Unajua Mungu akiamua kukuambia kitu ambacho unakifanya si kizuri, anaamua for real. Mimi yesterday nikawa nimeona Bravo na wazungu tu, anakaa ni kama anawaonyesha, mnaona huko, huko. Nikawa nashangaa, kwani Bravo ako na deal gani na wazungu? What is not happening? Sasa ndio nimekuja kurealize na ndio secret imetokea. By the way, kama hujafahamu ama hujajua ni kwa nini Bravo alikuwa na wazungu, umbea ndio hii hapa sasa. Naomba ukae vizuri, utulie, weka like kwa hii video, subscribe kama huja subscribe, tusonge na wewe teke teke mpaka mwisho uweze kujua ni kwa nini Bravo ameisha na ni kwa nini wazungu wanaomdai Bravo na wazungu wanaenda kumumaliza Bravo. So it is going to be easy for Team Senior Dave. Maana Bravo sasa hivi ni mdaiwa, ni mtu ambaye anatafutwa not only with Team Senior Dave but mpaka wazungu. Akaikuwadanganya, akaikuambia mnaona huko, ninangojea babu alete hiyo sasa, yeye nilimpea kabisa, alete huko, anakuja. Ujanja wa nyani umeishia pangoni. Bravo finished. So watu wangu, ilikuwa ni hivi. For a long period of time tumekuwa tukiona Bravo akiwa na mali, Bravo akiwa na pesa, pesa ambazo zimemfanya Bravo amefura, ukaidi umemuingia, kiburi kimemuingia, yani unaweza ukamwangalia mpaka ukasema ai, mbona anakaa kama yeye ni kijana wa Ruto. Unaweza ukasema Bravo ni kijana wa Ruto. Vile alikuwa anaonekana magically, manically, yani the way Bravo was, alikuwa anaonekana mtu wa pesa. Lakini of recent time Bravo alianza kufilisika. Na hii ndio sababu ambayo nataka nikwambie ni kwa nini Bravo alikuwa anapendwa na waganga. Yes, not only that Bravo alikuwa anapenda waganga, hata waganga walikuwa wanapenda Bravo. That remains a fact. Remember yule ango ya Chambe wakiwa huko Kenya, wakawa wamemkusanya Bravo, wakamuitisha pesa tena, ile rate yenye walikuwa wanaitishia hiyo pesa for sure, ulikuwa unaangalia hivi mpaka unaona hawa watu it's as if they have a target. Tuma pesa ndio tukushughulikie. Unajua wewe saa hii mahali imefika, tuma pesa eh? Yaani ukiona mtu anakusukumilia sana, toa pesa, tuma pesa. To a point nikawa nauliza, ni kama hawa akina Champe wanataka kumuosha Bravo, na kweli walienda na pesa yake. Leaving that alone, kuna yule mzee kikongwe naye pia walimuosha to, walikuwa wanamsaidia. Sijasema hawakuwa wanamsaidia kwa njia ya kiganga, walikuwa wanamsaidia, lakini mingi ni walikuwa wanamuosha, maana walikuwa wanajua that man has money, alikuwa na pesa. Wakamuosha pesa, wakamaliza mpaka mwishowe akauza nyumba yake, bado ikaenda kwa wachawi. Na I think zile pesa zenye aliuza nyumba ndio hizo zingine amekuja kulipa ili aende Zanzibar kuonana na Mafingumu. So ni nini kimefanyika? Bravo alikuwa amepromise wazungu already, hakuna kidney zenye alikuwa aende kuwauzia. Hapa sasa ndio kumechemka, kumechemka, kumewaka. Hawa wazungu they used to be clients wa Bravo for a long period of time.
Ukisikia Bravo amepata mtu amekata kidney, ameenda kuuza, those are the people ambao alikuwa anahusia. Na wale watu they normally meet at that place mahali walikuwa wanamalizana biashara zao, ama sometimes wakati hawajakuja Tanzania, maana they normally operate in Tanzania, thinking Bravo ni mtiseti, huko ndio kwao. My good people, sasa kukawaka, wazungu wakawa wametumana pesa, sasa wangoje mzigo ufike. Mzigo wa kwanza ulikuwa upitie nchi gani? Kuna ile nchi Bravo amesema mwenyewe kulikuwa na dawa dawa za kulevya na nini na nini, zilikuwa sipite sijui ni Kongo. Kuna nchi yenye alisema ndio si find their way from there siende kwa wazungu. Ule mzigo ukawa hijacked on the way. Askari wakaugundua, ukaenda, na wazungu walikuwa washalipa already, so hiyo ikawa ni deni ambayo Bravo anadaiwa. Huyu mzee ameisha. I'm telling you the reality, Bravo is finished. Not only that Bravo anaenda kumalizwa na team Senior Dave, but Bravo is going to be finished by everybody and everyone who comes around. So ikawa hiyo ni deni wazungu wanaomdai na yeye hana pesa ya kuwarudishia, which means ni atafute mzigo mwingine awaekee, maana ule ushaenda na askari. That is why wakati walikuwa wanaongea na huyo mavingumu wake, akamwambia eti huyo askari usimuue, mlete because we need the mzigo back. Mambo imemuingilia mchangani kabisa, kwa sababu huku Kenya pia mambo yakampeleka mbio, akawa amejulikana. Ile biashara alikuwa anafanya na OCPD na Kipranyasi zikawa zimekatika. Bangi mahali alikuwa anapanda, mahali alikuwa anafanya nini, vitu zikatibuka, hiyo madiri ikawa imeisha. Sasa Bravo hakuwa ameenda kutayariza ile mizigo yake. That is why alikuwa anasema ni lazima ile mzigo yenye askari walichukua warudishe, maana hana chochote na hana lolote na pesa hana. So alikuwa amepromise hawa wazungu, akamwambia no problem, kwa sababu mzigo umeshikwa na bado sija access mzigo mwingine, mimi kuna kidney zenye ninawatumia. And that is why Bravo alikuwa analazimisha sacrifice ifanyike haraka ili auwe wale watu, Malikia na the king of the sea wapewe damu ya of the Charles of the Ibrahim, na kuna huyo jamaa mwingine alikuwa hapo, wapewe hiyo damu. Bravo apate kidney, atumanie wale wazungu, alipraise ile pesa ya dawa za kulevya. Lakini sasa haikuwezekana. Pia wale masetani yale majini yako ndani ya maji yakamwambia hiyo damu sijui itakubalika, hiyo damu si mzuri, sijui nini nini. Sasa Bravo akawa katika njia panda, akawa ajielewi afanye nini wala aache nini, mambo ikawa imemharibikia. So wazungu walipoona huyu jamaa anakaa kutuambia nitatuma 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 na wandegeni hafanyi chochote, wazungu wakaamua to pay a feast, maana walikuwa wanajua place ni wapi. Wacha sasa tufike tuone what is going on. Wazungu they have come in full number vizuri sana, na ujue kama kuna ile biashara dirty business and you are operating with some people, don't think that those people are clean also. Unaweza ukaona majamaa wamevalia nguo vizuri, they are smart, lakini ni macriminals. That is why mimi ninakwambia Bravo is going to be finished not only by teams in a Dave, but with a team from abroad. Bravo, ole wako kwenda kukurakura vitu hapa na pale, kwenda kutamani tamani pesa za watu. Saa hii ndio utasinyamba, zingine zitokee kwa masikio, zingine zikitokea kwa macho, zingine ukisitapika mpaka umalizwe. So hapo wakati unaona Bravo amesimama hapo, Anachorea wazungu trick akiwaambia okay, nilikuwa nimetoa hizo kidney nikawa nimezipeana, kuna mkubwa wangu anakaanga huko, anakaa huko huko huko. That is why ulikuwa unasikia saa zile Bravo akiongea eti wacha nimuite, halafu akaanza kuita. Then nikawa nasikia ni kama ni sauti ya Elvis anaitikia. So wazungu walikuwa wanaambiwa ndio huyo, ndio huyo anakuja nazo. All of a sudden ndio Bravo alikuwa amemsignal Elvis. Elvis kuongea kuongea na kuonekana giza. Wazungu wakabaki kwa giza, timu Senior Dave ikabaki tu inaona giza and everything ikaenda kwa blackout. Don't joke with the Bravo and the team Mavingumu. Hiyo nayo ni ya kutisha. Anyway, my good people, tuendelee kuombea timu Senior Dave na tuombe tu njia zozote zile zitokee, Bravo amalizwe. And that is what we need. Alikuwa nadhani kisa chenye amelete hapo haiwezi ikaisha. Kisa itaisha tu, mwangaza utakuja, tutakuona Bravo and you must die. My good people, mbarikiwe, mwe na wakati mwema. Let's meet on the next video. Don't forget to subscribe and then share also this video and keep praying, because we know the mission is hard, but with God everything is possible.